Watu wawili washukiwa ujambazi wameuawa kwa kupigwa na kuchomwa na wakazi wa eneo la Mathira, kaunti ya Nyeri. Wawili hao wanashukiwa kuwa miongoni mwa genge la majambazi watano sugu ambao wamekuwa wakiwahangaisha wakazi wa eneo hilo kwa muda. Mshukiwa wa tatu ambaye pia alikuwa akipigwa na wenyeji alinusurika baada ya maafisa wa polisi kuingilia kati. Kwingineko, nyoka mkubwa mwenye urefu wa mita 2 alipatikana katika nyumba moja mjini Nakuru karibu na mbuga. Kulingana na wenyeji walioripoti kisa hicho, waliona joka hilo karibu na mashamba yao wakijiandaa na shughuli zao. Naibu mkuu wa askari wa mbuga kutoka KWS Joseph Dadacha alithibitisha kisa hicho na kusema kwamba nyoka huyo angali anakuwa na alikuwa hatari, kwani ana uwezo wa kumeza paka, mbwa, mbuzi na hata mtoto mdogo. Shirika la KWS limesema kwamba kisa hichi ni cha tatu mfululizo cha nyoka kupatikana nje ya mbuga iliyoko karibu na ziwa Nakuru. Mali ya thamani isiyojulikana pamoja na pesa taslimu zimeibwa kutoka hospitali ya Eldama Ravine wilayani Koibatek. Wakati wa wizi huo, majambazi waliwafungia wafanyikazi wa hospitali na kuwatesa kwa muda kabla ya kupora mali kutoka hospitali hiyo pamoja na kuwaibia wagonjwa simu zao za mkononi na pesa walizokuwa nazo. Aidha, wezi hao walifika hospitalini na kujifanya wagonjwa kabla ya kupata mwanya wa kutekeleza wizi huo. Tukiendelea mbele, mbunge wa Gichugu Martha Karua amewataka wanawake kujitokeza kupigania viti vya kisiasa katika uchaguzi mkuu ujao. Karua aliyekuwa akizungumza katika eneo la Eastleigh wakati wakizinduliwa kwa akaunti spesheli ya wanawake kwenye benki ya Gulf, amewataka wanawake kupigania sako kwa bako nyadhifa za kisiasa na wanaume, kwani vyeo havitatolewa kuwapendelea. Agnes Penda, KTN Leo.